Pia iko hapa mbele ya koti, kielelezo nambari ya pili. Alichukua majani chai 500 grams, Fahari Kenya Tea Leaves, iko hapa mbele ya mahakama, kielelezo namba ya tatu, na lita 5 ya Fresh Fry Cooking Oil pia iko hapa mbele ya mahakama, kielelezo nambari nne, pamoja na kilo 2 ya Kabras Packed Sugar hapa mbele ya mahakama, kielelezo nambari tano. Yote ikijumlishwa ilikuwa yenye thamani ya shilingi 3,165. Mshukiwa aliendelea after kuzichukua hizi bidhaa akaziweka kwenye bagi, pia iko hapa mbele ya mahakama, kielelezo nambari sita. Hapo ndipo alianza kushukiwa na wafanyikazi kwenye hiyo supermarket, akiangaliliwa kupitia kwenye kamera, wakanotice kwamba anafanya vitendo vya kushukiwa. Hapo ndipo mshtakiwa alifuatwa na akaonekana akitembea nje ya hiyo shopping mall bila kufanya malipo kwa hizo bidhaa. Hapo ndipo alipokamatwa na hizi bidhaa zikachukuliwa, zikakuwa recovered na akapelekwa Central Police Station ambapo alikuwa booked na akakuwa charged na hii vielelezo vikashikiliwa na afisa. Mshtakiwa ameshtakiwa kwa kosa ambalo amekubali mbele ya mahakama.
Yes, Alvin, nakubali uliweka hizi bidhaa kwa hiyo bag na ukatoka Naivas bila kulipa.
Ndio.
Yes, is convicted, umepatikana na hatia. Any records? Any previous records?
Your Honor.
Your Honor, Kikunda for the state. Your Honor, although there are no previous records for the accused person, I wish to confirm that on the 10th of April 2022, the accused person was arrested at the same supermarket for shoplifting.
Mwendeshaji mashtaka anasema ingawa hakuna
That is for this offense that he has been charged with. Your Honor, on the 3rd of April 2022, he was also arrested in the same supermarket for shoplifting, and the matter was booked via OB number 820304 of 2022,
OB number again?
82/03/04/2022, whereby the accused person was pardoned by the OCS Central Police Station, but he has since repeated the offense, Your Honor.
Mwendeshaji mashtaka anasema kando na shtaka hili kwa sasa hakuna rekodi zingine ambazo uliletwa kotini kwa kesi nyingine, lakini mnamo tarehe 3 mwezi wa Aprili ama mwezi wa 4 ulishikwa tena kwa supermarket hiyo hiyo ama duka la ujumla hilo na ukabukiwa kwa OB nambari 823, sorry, na 8203 kwa mwaka huu, na kwamba OCS wa kituo cha Central Police Station akakuhurumia na akakuachilia.
Ni kweli ulikuwa umeshikwa tena?
Ya kwanza, hii ya kwanza
Karibu na mdomo
mara gani hiyo unasema?
Ya tarehe 3 mwezi wa 4.
Hii ya tarehe 3 nilikuwa nimechukua mafuta na nililipa.
Yes. Na ya tarehe 4?
Tarehe 4 hiyo ni gani?
Yes. Kuna siku ingine ulishikwa tu uko Naivas,
Hii ndio tu nilishikwa.
lakini kuna hiyo ya tarehe 3.
Hiyo ya tatu ndio nasema.
Ulilipia supermarket ama kwa police station?
Ilikuwa hivi madam, Nilikuwa nimeenda kwa supa kuchukua mafuta na mchele. Tulikuwa mimi na bro yangu, tulikuwa tuchukue tulipe, but hatukuwa na cash, ilikuwa tuchukue tutumiwe do tulipe. Unaona?
Mlikuwa na cash, mlikuwa na?
Tulikuwa na namba ya simu tulikuwa tumepewa.
Yes. Ya, ukiwa na namba ya nani?
Na mimi nilichukua mchele, ndugu yangu alikuwa amechukua mafuta na tukalipa zote.
Yes. Mlilipa na simu?
Mwenye huyo madam alikam akalipa thao 2, huyo mtu mwingine alilipa ilikuwa thao 3, zilikuwa zikiingia tatu.
Walilipia station ama supermarket?
Alilipia supermarket after tukiwa, alilipiwa si super, alilipiwa station after tumechukua vitu tumetulia hapo kwa counter sana.
So mlienda station?
Eh, na ndo tukapatiana namba, huyo madam akasema alikuwa alipe hizo vitu na akatuma do.
Kwa nini mlienda station kama? Yes. Huyo madam ni nani kwako?
Yaani ni msamaria mwema tu. Ile yani nilipatana naye, nikamwongelesha, nikamwambia niko na family, na nilipoteza job miezi 2, akanielewa. Akanipatia namba ya simu, akaniambia jioni akitoka job nimpigie.
So ulimpigia simu ukishawachukua bidhaa ama kabla ama baada?
Nilimpigia kwanza kabla sijachukua bidhaa.
Yes.
Akaniambia ako town, nikamwambia tuko Naivas.
Yes. Yes.
Unaona? Mara ya pili kumpigia hakuchukua simu, ikakuwa mteja.
Yes. Yes.
Sasa asubuhi kesho yake ndo nikampigia akakuwa tena ako home sasa. Asubuhi yake kesho yake morning.
So wakati alikuwa mteja, kuna kitu ulichukua supermarket ama hakuna kitu ulichukua?
Sasa akiwa mteja nilikuwa niko super ndani.
Yes, ulifanya nini?
Tulikuwa tuko na vitu tuko kwa counter sasa.
Yes. Na hizi kwa nini sasa ulichukua? Kuja tuambie.
Hizi sasa unaona after huyo madam tulikuwa kulipa hizo vitu nikatoka. Nyewe nimekuwa niko nje nisikudanganya madam.
Yeah?
Na nyewe sijui kuliendaje juu mimi niliingia super nikachukua vitu after kuwa na inaitwanga aje. Nilikuwa na stress juu sikuwa na wera siku 3 tulikuwa njaa with my small boy ako na miezi 4 na my wife.
So hujui vile hizi vitu zilikufuata, ulizipata tu zimefika kwa mkono yako.
Mi ndo nilichukua ukweli, but nilikuwa yani niko nilijishtukia tu nimechukua, yani sikuwa kupenda kwangu juu nilikuwa na shida nyumbani.
Yes.
Unaona si ati mama kwangu ako na mzazi, mi ndio tu niko na mzazi na ambaye ni baba yangu na hana uwezo.
Kuna jambo lingine la kusema kabla ya kufunga?
Naomba tu sijawahi fikishwa, naomba tu yani msamaha, nirudi nyumbani nilee familia yangu na nikiwahi patikana kwa makosa ingine nihukumu vizuri. Juu tu nilikuwa na shida tu ya chakula nyumbani. Si unaona ni food nilikuwa nimechukua.
The court notes that the accused person is not being honest, though he has not been convicted previously. There is evidence that he has been arrested before and forgiven by the complainant or the police. The court also notes that Naivas Supermarket, the complainant, especially Development House branch, has been a constant victim. Up to yesterday, I have forgiven 4 other suspects who have been caught shoplifting there. That may be sending a message that it is fine to reap where one has not sown. The court is therefore going to be, it's not going to be lenient on this accused person who is a repeat offender, having been forgiven previously. The court notes that he has made it a habit. I'm therefore going to give a serious sentence to deter him and others who have decided to make it a habit to steal from the supermarket. He's fined 100,000 shillings, a default 1 year in prison.
Madam, unaona hii kwa namba 8 walai
Ulisamehewa mpaka huko, so now I'm not going to forgive you.
Sita
Ndio wengine waache hata kuiba.